Sisi tuna matumaini na malengo basi. Tuna pressure, tuna matumaini na malengo. Inshallah tutapata matokeo. Tumepata matokeo Afrika Kusini, tumepata matokeo Nigeria, tumepata matokeo Tunisia na Bamako vile vile kule maana tumepata matokeo. Nafikiri hakuna klabu yoyote katika mashindano ya CAF imewahi kushinda mechi tatu away kuanzia hatua ya makundi kwenda mbele. Kama yupo mniambie. Kwa hiyo sasa sisi pressure ya nini kama tumewahi kufanya hivyo? Sisi tunajiamini, tuna malengo na matumaini.
Priva haiishi mpaka ishe ndipo ifike tamati. Young Africans wanaenda ugenini kucheza dhidi ya USM Alger. Pengine sasa mkiwa kama uongozi na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo, ni kitu gani haswa mnazungumza na mnatiana moyo kwa namna gani ili kuhakikisha mnaenda kuchukua tajiri la kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza na kuweka historia kwa kipindi ambacho unaitumikia klabu ya soka Young Africans?
Kwanza tunajivunia mafanikio tulionayo. Mafanikio makubwa sana katika historia ya mpira wa Tanzania. Cha kwanza. Cha pili tunajivunia nafasi tuliofika na tunajivunia historia ambayo tulikuwa nayo, kwa maana ya tumecheza mpaka hatua ya fainali. Hilo ni jambo la muhimu sana kwetu sisi. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo, kwanza tunajivunia. Pili, tuna matumaini kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, ni lazima tupambane kufa kupona katika huo mchezo. Tukishinda tutamshukuru Allah, tukifungwa vile vile tutamshukuru Allah. Chochote watakachopata sisi tupo tayari kupokea, kwa sababu hapa tulikofika ni mafanikio makubwa and we need to be proud of it. Kwa hiyo kitakachotokea sisi tukishinda kama tumeshinda, na tukifungwa vile vile kama tumeshinda.
Pengine labda magoli mawili si mtaji mkubwa kwa upande wenu.
Magoli mawili tumeshinda na Rivers mbili. Kwa South tumeshinda. Huyo Marumo si mnaweza mkamchukulia poa kwa hivi. Nyinyi ni wachambuzi na waandishi habari. Nguvu ambayo timu inatumia kwenye mashindano fulani ni tofauti na inayotumia kwenye mashindano mengine. Kuna wakati Chelsea alibeba UEFA Champions League akiwa nafasi ya 6 kwenye ligi. Ah, nimekosea? Kwa hiyo plan huwa zinatofautiana kulingana na mashindano. Kwa hiyo sisi tulienda kushindana na Marumo ambao alikuwa amewekeza plan na nguvu zake zote kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba alikuwa ameweka jitihada kubwa. Kwa hiyo unaweza kupata magoli mawili dhidi yake katika uwanja wake wa nyumbani. Kwetu sisi ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo mtaji wa magoli mawili kwa USM Alger, yes, ni mkubwa. Lakini kumbuka linapoanza goli moja ni mwanzo wa goli la pili. Kwa hiyo sisi tukipata magoli mawili tumesonga mbele. 2-1 tunakwenda kuamua kwenye matuta. Kwa hiyo sisi tunachojua kabisa kwamba plani yetu ni kwenda kupata magoli mawili ugenini.
Tumalize na hili hapa mtani na rafiki yako kipenzi bwana Ahmed Ally mwenyewe anasema amekwisha kutangulia wao kama USM Alger. Pengine labda una lipi labda la kuzungumza katika hili?
Kwanza mimi siongee na watu ambao muda kama huu wanafikiria kwenda kutafuta daladala. Mashabiki wa Yanga wanafikiria kwenda kupanda ndege la mama. Kwanza sisi ndo klabu pekee ambayo rais amekaa chini, amefikiria, ametupa ndege. Kwa hiyo cha kwanza ni kama mtu ambaye anapata privilege kutoka kwa rais. Siwezi kumzungumzia mtu ambaye yuko Sango la Chole, sijui anatoka Mbande leo anaenda sijui wapi kwenda kufanya shughuli zake. Sisi tunafikiria mambo makubwa ya kumwakilisha mama kimataifa. Rais wa nchi anasafiri anakwenda nje huko, akikaa na marais wenzake wanajadiliana kuhusiana na masuala ya michezo. Mama anaweza kusema ni kweli mwaka huu tumefika fainali, hayo ndio mambo ya msingi. Lakini kwa maana ya sijui makolo sio unafanya nini, wasio wamekufa, marehemu wazungumzi vibaya, sio alishakufa kiume, amesema wenyewe. Sisi tunaenda kuwakilisha nchi, tunaenda kupambana, hao wengine watajua na shughuli yao. Sisi mwaka huu ubingwa tumeweka wa ligi, fainali ya FA, ngao ya jamii, na ninaamini inshallah naweza kufanya treble kubwa ya kihistoria katika mpira wa Tanzania.
Sio Priva, tukiwa tunamalizia, mnaenda kwenye uwanja ambao ASEC Mimosas mara mwisho alitoa lawama zake CAF, vitendo ambavyo wamefanyiwa nje ya uwanja kabla ya mchezo. Nyinyi kama management ya Young Africans pengine mmejipanga kwa yale ambayo ASEC alikuwa anazungumza? Jamaa wana mbinu nyingi sana nje ya uwanja, ukiacha zile dakika 90 ambazo unaenda kupambana nao.
Tuna CEO anaitwa Andre Mtina, amefanya kazi Zesco, amefanya kazi Zanaco, amefanya kazi TP Englebert Mazembe. Mazembe alipata mafanikio ya CAF. Nafikiri kwa uzoefu wake anajua ni njia gani ambazo tunapaswa kuzipitia, anafahamu ni tahadhari zipi tunapaswa kuzichukua, na so far ndio maana mpaka leo hujai kusikia sisi tumelalamika. Na si hata ukitufanyia tena, ukitufanyia ubaya sisi ni kama bato mmo kwenye maji machafu. Sisi ndo tuna enjoy. Yaani ukitufanyia ubaya sisi ndo unawatia hasira wachezaji wetu. Na tuna wachezaji ambao wana experience kubwa, wamecheza hizi finali. DR amecheza finali ya CHAN Marais. Hii ni finali yake ya pili. Tuisila amecheza finali ya Ya kombe la shirikisho. Juma Shaban, yani Kibangala amecheza fainali ya kombe la shirikisho. Fiston Mayele, no, Fisto hajacheza. Nani huyu? Moloko. Haya, huyu Lomalisa amecheza akiwa na timu ya taifa. Huyu hapa akacheza fainali. Si umeelewa? Tuna afisa habari ambaye amefika fainali. Labda wengine watafika fainali uzeeni. Kwa hiyo kimsingi sisi, wewe fanya fitna uwezavyo. Sisi fitna ndo chakula chetu. Ukitufitini sawa. Sisi tunaenda kupambana na wewe uwanjani.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wamebaki Tanzania unawaambia nini?
Tujivunie mafanikio makubwa tulionayo na tuendelee kuamini katika uongozi tulionao, wachezaji tulionao. Mtuombee dua inshallah. Naamini tunaenda kuonesha kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona kwenye mashindano ya CAF, kwenye modern era, sio Abiola Cup.
Shukrani sana.
Haya.